Habari zenu. Bunge oye! Bunge oye! Bunge oye! Bunge power! Bunge power! Kwa majina naitwa Omosh Poa, Bunge la Wananchi, Patron Nakuru County, Kenya Caucus Bunge la Wananchi Coordinator, na tena kiongozi ya mwanasiasa Kaptembwa Ward, Nakuru County. My concern for today is about the doctor strike. It is very unfortunate that His Excellency the President of this Republic of Kenya anapiga kifua akasema yeye mwenyewe hana pesa ya kulipa madaktari. Rais wa nchi anaongea mbele ya kamera akisema kweli yeye haoni mahali pesa itatoka ya kulipa madaktari, ile hali Ruto mwenyewe zile manguo zenye anavaa kwa mwili yake peke yake kwa wiki imetosha madaktari wa kaunti mzima kupata mshahara yao for 2 months. William Ruto ile kiatu anavaa, kiatu na watch yenye kwa mkono yake worth millions of shillings yenye imetosha kulipa all 47 county doctors for 2 months. Let President Ruto not play with hustlers. Ruto, usicheze na haki, usalama na maisha ya wananchi wa chini. Wewe Ruto ukuwa pamoja na familia yako. Ukikuwa mgonjwa saizi, Ruto unapanda ndege unaenda kutibiwa nje. Ruto saizi mama yako akikuwa ako na issue ya anataka atibiwe, utampandisha ndege aende atibiwe nje. Sisi wanyonge wenye tumebaki Kenya hii, tumebaki nani atutibu? Tumebaki tuko mkono ya kina nani katika hali ya afya? Pesa ya daktari iko, Ruto lipa daktari pesa zake. Ruto, you are overtaxing Kenyans. Unapeana tax mingi sana, unakopa pesa mingi sana, unafinya kila mwananchi kwa akupatie pesa. Usiseme atakuwa na pesa ya kulipa madaktari. Pesa za kulipa madaktari wako iko. Sisi kama bunge la wananchi tuko in solidarity with the Kenyan doctors mpaka ile siku mtakaa na wao kwa meza, mwambie pesa yao inatoka lini na watalipwa vipi. Back to road sector. A rate by which accident is now trending in this country is alarming. Ile njia yenye ajali saizi inafanyika Kenya hii inatisha sana, na tunajua kwamba kuna wale wenye wanacheza na maisha ya wananchi kwa barabara. Kuna wale walienda wakaweka agano mahali fulani na maisha na damu ya Wanakenya. Ndio maana unaona saizi ajali inafanyika kila mahali Kenya hii. Each and every day Wakenya wanakufa barabarani. Maisha ya watu wengi sana inaisha barabarani kwa kufurahisha wale viongozi wa kisiasa wenye waliweka agano mahali fulani na damu ya wananchi. Hatutakubali wananchi wapoteze maisha yao barabarani kwa kufainisha lengo ya watu wachache Kenya hii. Murkomen, Minister for now roads. Saizi hata ukiweka bumps at each and every distance of 50 meters kutokea Busia mpaka Mombasa, kama hamta address wakina nani wanakula Wanakenya kwa barabara, ajali haitaisha. Ruto, serikali yako imebeba wenye wana sacrifice Kenyans through road accidents. Ruto, wakati ulikuwa una campaign ulisema umeokoka. Hii serikali yako inastahili iwe serikali ya wenye wameokoka. Kwa nini saa hizi serikali yako na viongozi wako wanakula watu barabarani kwa njia ya ajali? Wacheni kusumbua madrivers kwa barabara. Wacheni kusumbua wenye magari kwa barabara. NTSA and Kenya Police, hata ukitoa number plate ya gari kwa barabara, hata ukinyang'anya driver driving license yake, hautasuluhisha ajali. Viongozi wa Kenya kupitia viongozi wao wa kisiasa, nyinyi mnakula Wakenya barabarani kupitia accident. Hatutakubali na hii mpaka tutoke nje na tukemee. Mungu aliumba kila mtu aishi maisha yake, na maisha ya mtu haitakuwa inaenda nusu kwa sababu mwingine anataka kutumia damu yake afaulu mahali fulani. This government as we know it, ilikuwa serikali yenye mokoka, ilikuwa ni serikali ya mapasta, ilikuwa ni serikali ya Mungu. Wacheni kukula Wakenya barabarani kwa njia ya ajali. Wacheni kukula Wanakenya kwa barabara kwa njia ya ajali.
Ninasema hivi, viongozi wa nchi hii inastahili mrudi chini, mrepent, na mnajijua. Mnajijua nyinyi wenye mnakula watu kwa barabara, kwa barabarani hapa hivi kwa accident. Rudini nyuma, mrepent. Mrepent, mrepent. Maisha ya Wakenya waache kupotea barabarani. Kenya Police, kama Kenya Traffic Police, kama hamjui kazi zenu ndio muoneshwe kazi na NTSA, in fact you are doing nothing. Kama hamjui kazi yenu mpaka NTSA wachukue wawapeleke barabara, msumbue wenye gari kwa sababu ya ajali yenye inasababishwa na viongozi wa Kenya, you are doing nothing. Suluhisheni mambo na accident ya barabarani kutoka kwa wakubwa wa serikali. Finally, Kenya Police Service. Tumejua kwamba Kenya Police Service Kenya mzima, from the police stations, kuna hizi mapesa wananchi wanatoaga police station, hizi pesa za fine, hizi pesa za cash bill from police station kabla haijaenda kotini. Hizi pesa tunataka tujue zinafanyaga nini, na tunataka kujua zile pesa zenye waga zinatolewa cash bill police cell, police stations zinakuwaga ni za nini na zinafanyaga nini. Kindiki, CS for security, police station siku hizi imekuwa kama sokoni. Hakuna police station saizi Kenya hii yenye ukienda biashara ni pesa. Wewe mwenyewe umekosewa ama umedhulumiwa ama umeenda kutafuta haki police station unalipishwa, na police station ni watumishi kwa umma. Tunasema hivi, Kindiki, kama hautachukua jukumu ya kupiga msasa Kenya Police Kenya mzima, tutatoka nje na sisi tunakwambia kupitia wewe, the most corrupt institution in this country is Kenya Police Service. The most incompetent institution in this country is Kenya Police Service. Polisi inastahili nyinyi mko watu discipline. Sio ati ukivaa uniform haimaanishi you are the law. Ukivaa uniform wewe ni Kenya Police, unalipwa na taxpayers. Wewe sio sheria. You should also work within the law. You are employed within the law. You are earning within the law. Wacheni kuchukua sheria mkononi mwenu ati nyinyi sasa ukivaa uniform unafikiria wewe ni sheria. You are not the law. Finally, Nakuru Town West politics. Ni vibaya sana wanasiasa mtumie vijana kuumizana. Ni vibaya sana wanasiasa mtumie vijana kwa ile njia yenye haistahili. Kama ulichaguliwa kama mwanasiasa katika eneo la Nakuru Town West, wewe uko na jukumu ya kuita vijana wote kwa pamoja, uongeleshe, uambie ni nini wanataka wafanyie, kwa sababu wao ndio walikuchagua. Wakati nyinyi mlikuwa mna campaign, mlikuwa mnaahidi vijana kazi mingi sana. Mlikuwa mnaambia vijana vile mkipata viti hata wao pia wataishi maisha mzuri. Viongozi wa kisiasa wenye wako kazi saa hii Nakuru Town West, nawaambia hivi, tafuteni njia yenye mnaweza sanyana nyinyi viongozi wote. Msanye vijana wa Nakuru Town West wote, mwaweke chini, muongeleshe na mwelewane wanataka aje na wafanyiwe nini na nini. Msiwahi tumia vijana kwa njia mbaya. Msitumie vijana kwa kuwaita ati wao ni magoons. Wakati mnachukua vijana wetu hapa chini mnawatumia kama magoons, nyinyi vijana wenu hata hawaishi hapa chini. Nyinyi vijana wetu hata mahali wanasoma sio hapa. Nyinyi vijana wenu wanakaa mahali mzuri sana, na mnatumia vijana za watu mkisema ati ni magoons. Fracas kidogo ikitokea, ushasanya vijana na shilingi 100 moja, ati magoons. Wacheni kutumia vijana wetu wabaya. Vijana wetu wako na maisha ya kesho. Vijana wa Kaptembwa pia wanataka hata wao pia kesho waitwe viongozi, na mkianza kuwatumia saizi vibaya, watakufa na wengine wataozea kwa jela. So nyinyi viongozi wa Nakuru Town West, tafuteni njia ya kusanya vijana hapa chini wote, waongee kwa pamoja, waelewane, ndio amani irudi hapa chini. Wacheni kugawa ati hawa ni wangu, hawa ni wangu. Nyinyi viongozi, sisi kama timu ya bunge la wananchi tutakuja kuwatafuta one by one, kwa sababu viongozi wa Nakuru Town West, nyinyi mnaeneza Nyinyi ndio mnafanya vijana wanaenda kugawana hapa chini, ili hali nyinyi ndio inastahili mwalete pamoja na mwaweke pamoja. Sisi kama timu la Bunge la Wananchi, sisi ni sauti ya wanyonge. Sisi ni sauti ya wale wenye hawana haki. Sisi ni sauti ya wale wenye wanadhulumiwa. Kwa hivyo hatutakaa nyuma tuone vitu zikienda kinyume na tunyamazie. Nakuru County, Mheshimiwa Susan Kihika, mpaka ile siku utachukua full management ya Nakuru County ndio vitu zitaenda vile inastahili katika county hii. Madam Susan Kihika, wewe ndio tulikuchagua kama governor wa county. Wewe ndio tulikupigia kura kama governor wa county. Wale watu wenye wanachukua control ya county hii hatuwajui. Wale watu wenye wanaongoza kila sekta ya county ya Nakuru hawakuchaguliwa. Madam Susan, it is a very high time you go back and reset yourself. Wacha kazi ya county ikue kwa mkononi mwako, na la sivyo tutajimobilize, tutatoa majina ya watu wote wenye wanafanya kazi ni sio yao ya county, na tutatoa majina ya wale watu wote wenye wanajifanya kuwa ndio viongozi wa county na hawakuchaguliwa na county. So Mheshimiwa Susan Kihika, rudi kwa kazi yako, panga ofisi yako, mtu wenye hatukumchagua kama governor atoke kwa hiyo ofisi or else. Thank you very much.